Lakini unawahudumia
Kama kawaida mimi nakaa na watoto wangu, huwa siwaachi kwa mtu yoyote.
na hao watoto unaokaa nao, unakaa na mke ambaye uko naye, ama yani unakaa nao unapita kwa nyumba hii unasalimia na nyumba hii unasalimia na nyumba hii unasalimia?
Mimi nakaa nao mwenyewe tu, mwenyewe watoto wangu nakaa nao tu mimi kama mimi yani.
Okay.
Mimi kama mimi.
Bambo, wewe ni mchekeshaji wa muda mrefu eh?
Ndio.
Sana. Alafu kuna muda ulipotea.
Yeah.
Hivi unaweza kukumbuka kilichokurudisha tena mjini na mpaka leo ukaendelea kubambo hakuna shida?
Ni matilio ambayo yako.
Kama yapi?
Si kama volcano, kuna volcano hai na volcano mfu.
Na volcano mfu.
Hai siku zote tu ita erupt tu. Ipo siku itakuja itatokea kuonyesha kwamba iko hai.
Na volcano tuli.
Tuli inazimika moja kwa moja, inakuwa zindiko.
Imetulia.
Okay. Nimefurahi kusikia hivyo. Kuna kitu kimoja Bambo, unajua mtu anaweza kufanya kazi lakini hata kilichonifikisha hapa mimi ni nini?
Ndio.
Ehe, lakini mwingine inawezekana ukampa faida ambayo faida hii na yeye ikaweza kumfikisha hapo ulipo. Unajua kutengeneza brandi na kuilinda brandi na kuweza kufika hapo.
Ndio.
Kuitengeneza tu inachukua muda mrefu. Na kuilinda pia.
Ndio.
Kwa sababu brand unaweza ukaishusha kwa dakika moja tu. Lakini leo hii unaweza kumpa faida kijana anayekusikiliza, iwe mwanamke iwe mwanaume. Yaani mpaka kuweza kumaintain na Bambo kasendelea kusimama, Bambo ambaye tunakujua.
Mimi nafikiri kwamba kuangalia ulikoanzia pointi, hata kama unakuja unaseleleka unakumbuka wapi nilipoanzia, unajirudisha kwenye njia. Alafu pia vile vile sasa hivi mambo ya kidigitali.
Ni kweli.
Sasa hivi mimi nina meneja wa promotion ambaye anaitwa Abbas Pila, ndio huyu niko naye hapa.
Abbas Pilo.
Abbas Pilo. Huyu ndio meneja wangu wa promotion. Tunapoamua kufanya yetu huwa tunaamua kufanya popote.
Okay.
Yani hata tukiamua siku mashetani yakipanda, hata nje ya nchi tunakwenda.
Mashetani anapanda, hebu nipe kidogo.
Mashetani yanapanda something like that because mwanamamba is dead. Yani kwamba unapandisha wazimu unakuja juu kwa juu. Unajua kitu ukifanya umekaa kama mtu ambaye umetulia sana, huwezi kurelax.
Kabisa.
Lakini natakiwa ukutane na changamoto nyingi nyingi, ndio mapambano unayapata vizuri.
Bambo kitambo sana kwenye game.
Ndio.
Tumepiga sana show za chaka tuchaka.
Ndio maana yake.
Katika miaka yote ya game, kipi ambacho wewe unaona kwako ni mafanikio makubwa sana?
Mimi nafikiri mafanikio makubwa ni kujua tu time, style yangu mimi niishi vipi. Kwa mfano mimi nimepiga kila aina ya show unayojua wewe hii Tanzania hii. Hiyo kama ulivyozungumza chaka tuchaka, napiga kazi za UMC kwenye maharusi mimi. Mimi nafanya shughuli zozote unazozijua wewe, hata maombolezo kwenye msiba mimi nafanya. Ili mradi tu kujua kwamba nijue basic yangu mimi iko wapi. Lakini kikubwa ambacho nilichojifunza mimi kwa sababu nimefanya show nyingi, najua kujimaintain. Umeona, kuna watu wengine najua kazi yao kwamba anaweza akapata bilioni, lakini bilioni inaweza ikaisha wiki moja kutokana na yeye ana machawa wengi. Umeona, ana matumizi ya ajabu ajabu ambayo anashindwa kujua, anatakiwa mpaka akae na mhasibu.
Unaona chawa ngapi sasa hivi?
Mimi sina chawa, mimi na meneja tu wawili wase. Sana sana meneja wangu promotion huyo hapo
Una chawo
Bambo, tukiachana na Baspilo tutakuja tuzungumze naye.
Abbas Pilo wewe.
Umesema unafanya event mbalimbali. Katika hizo events ambazo unazozifanya, ulishawahi kupewa kazi ya msibani ukalie?
Yani mimi sio kama nikalia tu peke yangu, mimi nawaliza na wao. Mimi nawaliza na wao kabisa.
na wenye msiba wanalia.
Yani wenye msiba wanalia. Na nyimbo zangu ambazo najua hizi nikiimba hizi, hata kama ulikuwa hujui kulia utalia.
Hebu tuimbie. Tuimbie, mimi nataka nilie. Alafu kuna kuimba, alafu pia kwamba umepewa nafasi hiyo ya msibani umeimba. Lakini pale kwenye msiba unajua kuna watu wengine hawana ndugu wa kuwalilia, wanawaalika watu. Wewe ushai kualikwa na ukapata hiyo kazi ya kwenda kulia?
Na yani mimi nakwenda jumla, unajua napoenda kuomboleza nakwenda na watu, sisi wenyewe pia tuna support kulia sometime.
Hebu tupe kuna msiba upi ambao uliweza kuufanya vizuri na ukapata nafasi, na je uliufanyaje?
Inategemea sasa pale mtu aliyefariki pale wa kiume au wa kike.
Mkubwa au mdogo?
Mkubwa au mdogo nini, si unajua eh?
Sasa twende kafariki mkubwa
Kafa mkubwa wa kiume.
Baba.
wa kiume.
We baba, we baba, bye bye, we baba, we baba, we baba, bye bye, we baba. We baba umekwenda, bye bye, we baba, we baba, bye bye, we baba, we baba, bye bye, we ndugu zako wanalia, bye bye, we baba, umeliacha pengo.
Baba. Bye bye we baba. Bye bye we baba. Bye bye we baba. Hatari.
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 Yaani unaweza tukalia hata studio hapa.
Lazima. Sasa tukiachilia bye bye na kulia sasa, ukishaimba unatakiwa ulie.
Kulia sasa pasi unakuja kuna namna ya mchozi kuuleta katika sting room.
Unaanzaje?
Kwanza naweza nikafanya macho yao niyachokonyoe macho kwanza. Unajua macho yakiumia ya ukiyafikicha ndio yanatoa mchozi.
Unafikicha hivi.
Haijawahi machozi kukusaliti?
Hata siku moja. Maji yote nayokunywa yana joto Dar es Salaam hii.
Ehe. Pilo, uko poa?
Ndio, niko safi.
Hebu tujuze kazi za Bambo za sasa hivi za kidigitali tofauti na ambapo ulipoweza kumtoa.
Mimi kwanza nilikuwa mchambuzi wa mpira. Sasa siku moja huwaga mimi ni mtu wa Tanga, Na nilikuwa rafiki yangu alikuwa mzee King Majuto. Sasa nilikuwa nafanya comedy, lakini comedy yangu ilikuwa ile utani utani tu. Sasa King Majuto akaniambia kwa nini usifanye tu, unaona? Basi mimi nikasema sawa. Sasa siku moja kwa nimekaa na Bambo, kuna issue moja ilikuwa inaongelewa sana, ilikuwa ya kocha wa Simba Pablo. Ehe, ndo nikamwambia Bambo tufanye kazi moja. Tukafanya mimi Kingwendu na Benselengo. Tumefanya ile kazi ikaja kwa nzuri sana, kupata views zaidi ya milioni. Sasa pale ndo nikamwambia Bambo tufanye kazi. Tukaenda kufanya kazi. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa najulikana na media sana. Tukaambia Bambo sasa hapo inabidi mambo mengi yabadilike. Kutoka mavazi, tufanye media tour na nini, unaona. Basi life ikaanza pale. Na kweli tumefanya kazi na watu wengi, tumefanya kazi na Juma Nature, tumefanya kazi na kina Jafarai, Temba, J Mo, Afande Sele, Oten, Samofi, Mchizi Moxie. Yeah, na mpaka leo tunavyoona Bambo pia anapata show nyingi na anasafiri. Yes, sasa hivi ni tofauti kama alivyokuwa.
Okay. Na hiyo kwenye kusafiri sasa, anasafiri kwa ajili ya muziki, anasafiri kwa ajili ya kwenda kutengeneza, kwenda kuweka hizo comedian.
Ni comedy.
Okay.
Ya hii muziki kama kujiongeza.
Aha.
Ya, na yes, anafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Bambo, kabla hatujarudi kwenye kutuchekesha, nataka tucheke na Watanzania wacheke, na ndio maana tumekuita hapa, lakini
Lakini sisi wengine si tukaenda kanunue Karume pale, unaonekana kama umeforce tu, haina ladha zaidi, kwa sababu kwanza unaweza ukainunua ile suti lakini ni nyepesi sana. Ndio maana utamkuta mara nyingi ukitembea njiani ukimkuta mtu kavaa suti, juu ana koti lingine, katikati hapa na suruali nyingine, chini ana moka fulani, hujua huyo dalali wa vyumba. Umeona? Na ukimwona mtu kavaa suti juu afu chini ana, katikati ana jinzi, chini ana laba, hujue mwizi wa simu. Akikuibia umkamate, laba zinamsaidia kukimbia kwa wepesi. Umeona? Halafu heshima ya suti, wakati mwingine unaweza ukapata mke hata kwa bondi ukienda ukweni, tofauti na mtu ukaenda ukweni ukaenda na singlendi. Unaweza ukaambiwa mkwe, kimbiza kuku tukuchinjie. Lakini mwenye suti anaambia watoto mkamatieni kuku huyu bwana. Umenielewa? Kwa hiyo suti bwana inaleta kheri, lakini yeye ya msomi ni nzuri zaidi. Japokuwa zingine zina umaridadi wake, sababu anasema umaridadi hupunguza ufukaro. Kuna suti ukivaa suti kwanza kawaida yake itakiwa uonekane njiani unatembea unakula mua, ngwanyu ngwanyu, ngwanyu ngwanyu.
Hauwezi.
Hiyo sio tabia nzuri. Au unaingiza mkono mfukoni, tena mfuko wa ndani unarusha karanga ta. Unakuja kugonga hivi. Hiyo suti gani? Au mtoto kagonga mifuko ya suti hataki kulia ngije ngije ngije, kulia shwaka shwaka shwaka, yani mibulungutu minoti. Umeona? Halafu suti ilivyo kama suti inatakiwa kwamba suti unapoivaa, sio umekula kula vitu vya ajabu kila sehemu unakaa unakula kula tu, mara umechukua yebo yebo, umechukua yai, umekunywa yebo yebo lile kipindi kinaitwa yebo yebo ya line line unakunywa na mayai visa kidogo yale yamechacha, umekunywa, umechukua karoti umetafuna. Ukimuita Yusufu,
Anaitika.
Hiyo suti itaruka mwezi mzima hata upake perfume.
Bongo FM 2025. Hakuna mipaka, hakuna mipaka, hakuna mipaka.
Bado tupo na Bambo. Tuna mengi ya kuzungumza naye leo hii.
Bambo, umesema ulibahatika kupata mke katika hao watoto ambao uko nao kama Nyoshi El Saadat.
Mimi nilikuwa tu naishi na nani tu wa kawaida tu, watu wa kazi wa karibu. Bahati mbaya inatokea hivyo hivyo sometimes.
Kwa hiyo hujawahi kuoa katika maisha yako?
Sijawahi kuoa.
Tangu zaliwe.
Bado. Mimi kama kuoa nitaoa mzungu.
Eti?
Bambo na mzungu si.
Na mzungu.
Umeshampata au ndo una mpango?
Katoka Poland.
Niko naye.
Katoka Poland.
Una mzungu?
Kwa raha zako.
Sani tu.
Mzungu mzungu au mzungu mbibi?
Katoka Poland.
Ni mzungu kabisa, katoka Poland.
Katoka Poland.
Yaani yuko vizuri. Simezao kwa kuta mezoea kuona wazungu kunyuma kama kibao cha mbuzi. Huyu ana mpododo.
Mzungu mzungu kweli.
Na Mama Loni ni nani?
Mama Loni? Mama Loni simjui.
Mama Loni alikubali vipi kuishi na we mchekeshaji?
Mama Loni yupi huyo?
Hauna mtu anaitwa Mama Loni?
Hapana.
Mama Tony?
Ya, nafikiri kitu kama Ya, Mama Tony, Tony ndio mwanangu mimi.
Mama Tony. Tony eh? Mama yake yuko
Yule ambaye anajiita Black Tony ama?
Black Tony.
Black Tony mtoto wako?
Mwanangu.
Kabisa.
Kwani jumla una watoto wangapi?
Mimi kawaida kana calculation ya kawaida na watoto kama 6 hivi.
Kwa hiyo hujamzidi Nyoshi.
Lakini inazidi, wanazidi yao kutokana na uliposema kwamba wewe hapo unapita na kwa hiyo maana kwa kawaida unasema unao 6, lakini wale wengine kwa mujibu wa mama zao.
Kwa mujibu wa mama zao sometimes nakuta ile kuna kusakiziana.
Ngoja ni
Kwa hiyo hiyo sasa kidogo unakuwa mjanja mjanja sometimes, usikubali, unakwepa.
Unakwepa.
Meneja Abbas.
Ndiyo.
Watu wa comedian wako wengi sana.
Ndiyo.
Na wengi wana sifa tofauti tofauti. Kwa nini Bambo?
Mimi Bambo najuana naye muda sana. Yeah, alafu pia kuna kama nilipokuambia mimi ni mtu wa Tanga na King Majuto alikuwa rafiki yangu sana marehemu. Sasa yeye aliniambia, bwana, kwa nini usifanye na Bambo kazi? Kwa sababu unafanya kazi yako kama mimi nilikuwa ni mchambuzi wa mpira, unaona?
Nakumbuka.
Yeah. Sasa yeye akaniambia basi fanya na Bambo, mnaweza mkaendana. Ndio tukafanya kazi moja tu ambayo ilikuwa mimi, Bambo, Kingwendu na Ben Selengo. Ndio kazi ile ilinitoa mimi. Ndio baadaye ndio watu wakaanza kuja, kina Samofi, watu wengi tu, nikafanya kazi na kina Juma Nature, Jmo, Temba, Fandesele, yani wengi tu. Na yes, baadaye bahati nzuri pia media ikapenda zile kazi. Ndio wakaanza kuziweka kwenye media zao na yes, tumefanya vizuri.
Na pokuwa kwenye masuala ya shooting kuna changamoto. Wasanii wanajulikana. Tunakutana saa 4 anakuja saa 6. Tunakutana saa 2 anakuja saa 8. Usije na nguo ya blue ndo anakuja na ya blue kweli. Wewe katika shooting zenu na Bambo, ni changamoto zipi ambazo umeshawahi kuzipitia?
Sasa nilipomchukua Bambo mara ya kwanza, tulikaa chini nikamwambia Bambo, inabidi sasa mambo mengi yabadilike. Unaona? Kama mimi naamua kusimamia, manake na ndo nakuinua sasa. Manake mavazi inabidi ubadilike, uende na dunia, unaona? Kuambiwa kazi saa 4 bwi, unaona? Sasa basi ikawa hivyo, na bahati nzuri akanielewa. Na yeye ni mtu mzima. Basi mimi kidogo mjanja mjanja, na kwenye mavazi pia najua kununua nguo na nini. Si umeona sasa hivi miwani nzuri, anavaa vizuri. Na yes, tumefanya kazi na watu wengi. Kuna kipindi hapa yani kazi zetu imesababisha pia kina Chino, kina nani hawa, kuna msanii mmoja hapa kina Kayumba, wametwitter kwenye video zao, unaona?
Kayumba, Chino Wanamani.
Yes, to unaona kama watu wameona kazi yetu.
Bambo, kuna kipindi hivi ulipotea kidogo. Ulikuwepo lakini ilikuwa sio kama sasa hivi au kama vile ambavyo tulizoea mwanzo ambapo kipindi kile cha kina Marehemu Majuto.
Kuna shido.
Baada ya kurudi na hii kuna shido ndo kidogo ikaja
Shido ikapungua.
ikamtambulisha tena Bambo. Vipi masuala ya DM huko kwenye mtandao wa kijamii zinakuwaje? Watoto, madem nini, vitoto vya 2000.
Mademu nini?
Unajua sasa hivi inatakiwa kwenda taratibu taratibu kwa sababu sometime nazo hiyo ni kwenda kwenda na mademu ni mbaya zaidi. Hao mimi ndo kidogo walikuwa wananipunguzia sana kwenda mbali zaidi. Unajua hata ukiangalia Ulaya kule wasanii wengi, mimi nilikuwa najiuliza kwa nini hawakai na wake? Umenielewa? Lakini mimi nimekuja kujua kwamba kama unataka kufight, fight kwanza. Ukishakaa umeamua kumaliza mambo yako ndo tulia, vuta jiko. Nilichokiona mimi lakini bila kukaa kuwauliza, lakini Nimeona kwa sababu ukikaa mwenyewe unajichetua zaidi.
Bambo, ushawahi kufumaniwa?
Ah, mimi sijawahi.
Ushawahi kufumania?
Mimi kufumania nishawahi kufumania.
Baada ya kufumania?
Kufumania nikaona kwamba na mimi bora nikae niwe nafumaniwa.
Lakini na ulifanikiwa kufumaniwa?
Ah, huwa na akili zaidi. Huwa nakimbia kabla.
Sasa ulishasema ukae na wewe ufumaniwe, lakini kwa nini haukufanikiwa?
Sasa nakuwa mjanja, unajua ukifumaniwa kabisa
Inakuwa problem.
Nani ana kwa ana unakuwa mnyonge.
Inakuwa shida.
Bwana,
Unaweza hata ukageuzwa kibarua.
Kuna kipindi tuliwahi kumsikia Kingwendu akiwa anamuomba gari Diamond Platnumz. Wewe kama mtu wake wa karibu, baada ya kusikia lile tukio ulijisikiaje?
Ah, mimi niliona kama tunazalilishana tu kwa sababu unajua yule ni anayemuomba gari ni mtoto mdogo sana, ametukuta sisi kwenye sana. Maintain sio kumshushia mtu mizigo. Kwani kuna watu wangapi wasiojiweza?
Kabisa.
Yeye ana mikono yake, ana nini? Alibugi tu, sasa sijajua aliamua vipi yani.
Au alikuwa labda anafanya comedy.
Ah, sasa sijajua kwa sababu watu wanachukulia hivyo sasa. Alafu wengine kibaya zaidi wanamwandika kapewa wakati hajapewa.
Hajapewa hiyo gari.
Rafiki yangu, hivi wewe unafikiri haya maisha yakoje? Eh? Kila mmoja na namna yake, kila mmoja na familia yake pia vile vile. Kama unavyokuwa na shida wewe na yeye ana shida kwa ndugu zake vile vile.
Bambo, katika maisha yako yote kuna kipi kitu unajutia na unasema hutokirudia tena?
Na mimi kitu nitakachojutia zaidi kwamba katika maisha yangu ambacho sitaweza kukirudia tena ni kwamba kumwamini mtu zaidi.
Unamaanisha nini? Kuna mtu ulimwamini?
Ushawahi kumwamini mtu afu akakuangusha?
Na wengi tu wanakuwa na matatizo haya yanatokea mpaka hivi sasa.
Yaani kama vipi mfano? Yaani kuna kitu katika kumwamini mtu zaidi, ulimwamini nani na kilikutokea nini? Ili hii inakuwa ni fundisho kwa anayekusikiliza.
Mimi nafikiri tu hata hawa ambao tunawabeba wasanii wengine au tunawabeba wakishakuja kufika sehemu fulani baadaye wanakuwa wachonganishi, badala ya kwamba kufanya kumbukumbu la torati lake ajue kwamba umemtoa wapi, yeye baadaye anakuja kuwa msumari kwako. Kwa hiyo bora wewe upambane mwenyewe.
Unachoma kama pasi.
Kama pasi na inachoma kweli kweli. Kwa sababu mtu ambaye ushakaa naye anakujua vilivyo nje ndani, kwa hiyo akiamua kulipua na kulipua kweli kweli.
Anakulipua. Okay.
Ulimkaribisha wewe mwenyewe. Tunatakiwa tuishi kwa akili.
Na maisha ya comedian wa sasa na nyinyi ambao wa kipindi hicho tunasema wakongwe, yana tofauti gani?
Wakongwe.
Utofauti upo. Komedi za sasa zinakuwa kama Big G. Naonekana leo kesho inakuisha. Lakini sisi matili yetu mpaka leo yapo. Hata ukiona baadhi ya vipande unaweza kusema nimecheza jana, kumbe vimechukuliwa tu kidogo, vimekatwa, vimewekwa pale.
Muda mrefu.
Pata kuna huyo mwanangu kwamba Tony Blackstone ndio editor wangu, anakata ananiwekea kile kipande.
Sasa
Kinaonekana kama cha leo.
Ndio.
Okay.
Kwa hata ukisikia hii hakuna shido, hiyo shido.
Hakuna shida.
Hiyo shido hiyo mimi nilishaizungumza muda sana.
Muda mrefu.
Mpaka nishaimba nyimbo na Mau Santiago, hakuna shido. Nishaimba muda na Mau Santiago mpaka amefariki. Ni kitambo.
Na kwa ukitaka kufanya show labda au kwa show zako, pengine Bambo hawezi kufanya show mpaka kuwe na kiasi gani?
Mimi kawaida kwa sasa hivi show yangu inategemea kama hapa na mkoani. Kwa nafikiri kuanzia milioni 1.5. Hapa town hapa 700,000 mpaka 500,000 nafanya.
Hana makuu.
Haina shida.
Hana shida.
Haina shida.
Mimi si ni shido.
Haina shida.
Yeah.
Labda chini ya hapo mtu amekuomba, pengine ameomba, mnaelewana ama ndo brands?
Tunaelewana pia vile vile, tunaelewana lakini mwe tunakuwa kwenye blankets. Tunaelewana lakini kwa secret place.
Ndio.
Kwa sababu yuko na meneja asiye na shido na hawezi kuwa na shido.
Hakuna shido, manager hana shido.
Msikilizaji, endelea kushiriki, endelea kushiriki. Muda sio mrefu baadaye. Kwa kumalizia tunakwenda kutoa lile gawio jingine, ama ni gawio ama rejesho sasa hivi?
Sasa hivi rejesho.
Gawio. Tunaenda kutoa rejesho.
Sasa hivi ni rejesho.
Kwa yule mwekezaji tunakwambia Mshua bado anaendelea kuthamini uwekezaji wako. Endelea kushiriki, muda ndio huu sasa hivi kwa sababu pesa zinatoka. Kama unatumia mtandao wa Vodacom, Airtel, Halotel pamoja na Yas, nenda kwenye menyu yako ya malipo, nenda kalipie bill, weka nambari ya kampuni ama nambari ya biashara, utaingiza kumbukumbu namba ni 333, nambari ya kampuni au nambari ya biashara ni 553 11 au Ndio hiyo.
Au neno bomba. Ndio. Moja.
Namba, kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo.
Ni 333 au neno bongo buku
Unaweka kiasi shilingi 1000, tunaingiza nambari yako ya siri na ruhusu muamala kutoka.
kutoka
Mitandao ni minne: Vodacom, Airtel pamoja na Halotel.
Yas na Halotel. Kuna shida?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Wakati huo naomba, nilikuwa namtafuta yule mshindi mwenye namba 898 na nahisi kanipigia na namba nyingine. Kwa hiyo naomba nirejee kwanza kumpigia kwa namba hiyo.
Afadhali ni yeye. Nimemkumbuka yule jana naulizaje? Nimeona umenipigia. Wakati unapiga akapokea
Mwanamke. Hello.
Hello.
Habari?
Salama.
Nafikiri ndio salama. Nafikiri ndio ulionipigia na namba mwisho 998 0715.
Ndio.
Okay, mimi naitwa Mariam Mwamigomba kutoka Bongo FM na naomba nikutangaze miongoni mwa washindi wetu wa gawio la shilingi 100,000. Sijui unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Brighton Jigi Mushingo.
Ehe, Brighton unapatikana wapi?
Napatikana Kibondo mjini, Kibondo kijijini kwa Bagondo.